Kegogi hamjambo? Abantu bami ntombo ya more. Bwana Yesu asifiwe. Ona kuna mambo. Wewe soja, wachana na hao wananchi bwana. Hao wananchi hawana shida. Basi Kegogi hoye! Abantu bami ntombo ya more. Mbuya more naende. Mbuya more mwenzi. Nyasaye nomuya. Chinga chichionzi. Bwana hapa Ikonge, hapa Nyamira. Nyamira hoye! Hapa Ikonge tunaweka station kubwa ya miria na kubeba mizigo. Nyinyi watu wa Kisii, ile Kisii Soapstone, chai yenu, akademia yenu pamoja na ndizi zenu tutaweka kwa SGR tupeleke kwa masoko ya Kenya na ya kimataifa. Kisii hoye! Kisii hoye! Leo pia nimeanza kuanzisha university mpya ya Nyamira. Pale tumeweka milioni 800 kutengeneza university ya kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nimefika hapa kwa sababu huyu Japhet Nyakundi aliniambia kuna barabara ya kutoka hapa Bobaracho iende mpaka Tinga na iende mpaka kampuni yenu ya chai. Inaitwa nini ile kampuni ya chai? Kianjore. Nyinyi mnajua Kianjore? Pia hiyo barabara itafika pale. Nimekuja kuanzisha leo na ndani ya miezi 6 hiyo barabara tutakuwa tumemaliza. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga biashara, hata biashara ya mama mboga tupange, hata biashara tupange. Ndio sababu hiyo hapa Kegogi tumekuja kuanzisha soko ya shilingi milioni 100 hapa hapa Kegogi. Ilikuwa ijengwe soko ya ghorofa 2. Nimeona mahali pale imefinyana sana, na nimeambia wananchi ni wengi hapa Kegogi. Kwa hivyo nimesema iongeze ghorofa ingine moja hapo iende juu. Kegogi hoye! Kegogi hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Huyu Japhet pia aliniambia tujenge soko ingine Marani.
Hapo Marani twende tujenge soko, tuinue wakulima, wafanyabiashara wa pale, na pia tunajenga soko ingine Nyakoe, tunajenga soko ingine Daraja Mbili, jenga soko 22 hapa Kisii, new markets, and we have committed 2.5 billion shillings ya kujenga masoko hapa Kisii. Tuhakikishe wale wafanyabiashara wa chini, wale wafanyabiashara wadogo pia wapate mahali pa kufanya biashara. Soko yenye iko na maji na stima, ndio kila mtu biashara yake. Kegogi hoye! Kitutu Chache North hoye! Tuendelee na kazi ama tuendelee? Pia mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa hapa Kegogi na watu wa Kitutu Chache North, wakati tunaunganisha stima, huyu ndugu yangu Japhet ameniambia kuna wananchi bado hawajapata stima ya kutosha dunia hii, na ndio sababu hiyo katika mpango yetu ya serikali ya Kenya tumeongeza shilingi bilioni 2 ya watu wa Kisii. Mwaka huu tunataka tuunganishe watu 20,000 wapya kwa huduma ya stima hapa Kisii. Kisii hoye! Kisii hoye! Jana mimi nilifika hapa, tuko na football club yetu inaitwa nini? Shabana, Shagana, Shabana, hiyo ya Tore Bobe hiyo. Jana tumewaletea basi ya milioni 27 hapa kwa timu yetu ya Shabana. Tunaelewana? Na vile vile nimesema kwa sababu tuko na timu ya Shabana na uwanja wao wa nyumbani ni uwanja wa Kisii, tumeweka bilioni 1 kujenga stadium mpya ya Kisii International Stadium hapo. Na nimesema hiyo stadium ikamilike ndani ya miezi 9. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Pia watu wa Nyamira nimewaambia nitawajengea stadium, ndio hii counties mbili ikae mapacha na ikae sawa. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kesho kutwa on Wednesday mimi naenda kuanzisha ujenzi mpya wa airport yenu ya Suneka hapa. Hiyo airport ambayo ilikwama miaka yote, tunaenda kupanua runway, tunaweka terminal building na tuhakikishe ya kwamba watu wa Kisii wanaweza kusafiri kwenda Nairobi, wasafiri kwenda dunia ingine wakiwa na airport yao hapa Kisii. Ndugu zangu watu wa Kisii, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina na ukabila na chuki? Tuendelee na kazi. Hii barabara tujenge, soko hapa tujenge, stima tuunganishe, tujenge stadium, tujenge airport. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo? Si namna hiyo? Wale majamaa wengine ni watu wako chini sana, ni watu hawana mpango, hawana maono, hawana sera, hawana ajenda. Wanataka kutuletea ukabila na chuki na migawanyiko. Nyinyi watu hapa Kisii, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua senator? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kegogi, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Kazi ama sura? Kazi ama fitina? Kazi ama matusi? Kazi ama sarakazi? Si kila mtu anachaguliwa kwa kazi yake? Ama mnasemaje? Si wale majamaa wengine watuletee ajenda yao? Ati wamesema hawana ajenda, ati ajenda yao ni William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie, Nyinyi mnaosema must go, wenye kuamua ni hawa wananchi, sio nyinyi. Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua wa kuenda na wa kubaki? Si nyinyi ndio mtaamua? Na mimi nataka niwaulize wale majamaa, mkiwapima, kuna daraja wamejenga hapa? Kuna barabara wamejenga hapa? Kuna soko wamejenga hapa? Kuna airport wamejenga hapa? Kuna stadium wamejenga hapa? Hawa watu si wako chini? Ajenda hawana, maono hawana, mpango hawana, sera hawana, hata sasa hiyo watu wako chini sana. Kegogi hoye! Kegogi hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Kegogi mnasemaje? Ati Kegogi mnasemaje? Ati watu wa Kegogi mnasemaje? Na kijiji cha Chenot mnasemaje? Na Kisii mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam. Wapi tutam ya Japheth Nyakundi hapa? Nione ya Japheth Nyakundi. Wapi tutam ya Simba Arati? Wapi tutam ya Simba Arati? Mnasema tuendelee pamoja? Mimi niko hapa na kiongozi muungwana, mtu ambaye hana ukabila, mtu ambaye hana chuki, mtu ambaye hako na akili, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huyu jamaa fire.
Hey. Kegogi hoye! Kegogi ni fire si fire? William Ruto aende.